Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida brother.
Bwana, leo tunaona wa kwanza una shangwe, una furaha kuelekea mechi yenu, na historia inasema mvua ikinyesha Simba haje kupoteza gemu. Unazungumziaje?
Ndio maana unaona tuna furaha na tunajua kabisa kwamba ni kama ni babu amesharudi. Ndio tunaongelea hivyo kwa siku ya leo. Kwa leo na unaona kabisa kwamba pale tuna marehemu, muda si mrefu tutamtunzisha pale, tumpigie dua ili tuingie uwanjani tukamsalie.
We, hii mvua ya leo ni mvua ambayo mmeituma nyinyi kwa ajili ya kumwangamiza mpinzani wenu.
Ehe, umeona bendera pale ni ya nani?
Bendera ya Yanga amekufa.
Ehe, ni tayari na maana yeye tayari muono tayari watu mnyama kashaua. Na mnyama nishasema hivi.
Ndio.
Tumeshachoka kuwa dampo.
Ndio.
Kwenye dampo kila siku sio wewe vitu uende ukatupe kwenye dampo. Leo hatutaki kupokea mambo ya takataka.
Ndio.
Leo tutapokea pointi 3 ndio muhimu.
Sawa, una siku ya leo unaona mnaenda kushinda goli ngapi?
Leo tunashinda goli 2.
Mbili. Bana, nashukuru.
Hamna.
Bana, mambo vipi?
Poa, anakuaje?
Naona umependeza ukiwa Ateba mwenyewe.
Ya. Ya Tony Simba ke Ateba kutoka Morogoro hapa.
Leo Ateba unahisi anaweza kuscore goli ngapi?
Ateba mimi ana score, ila inajalishi goli ngapi la Ateba kuscore ni sheria. Yaani hiyo kama kifo ya kwanza.
Historia inasema anapocheza Simba mvua ikiwa inanyesha haje kupoteza mechi. Tunaona mpaka sasa hivi mvua ni kubwa, mvua inapiga kweli kweli.
Imeisha.
Tunaona leo ni mchezo namna gani kwa upande wenu?
Sio mvua, hii ni magoli. Haya ni magoli, sio mvua. Mimi na mvua, haya ni magoli. Haya magoli, yani Yanga kashafungwa. Wao wenyewe tayari wanatetemeka huko. Kuna na jamaa akasema mpira Sangali na hiyo tushafungwa tayari. Kaambia bora Sangali unazimia. Hii ni mvua ya magoli, sio magoli, sio mvua. Ni mvua ya magoli. Kwa hiyo leo mtani leo kakanyaga leo. Yaani leo kisasi tunalipa, kisasi ni haki, malipo duniani, malipo yenyewe ndio haya. Leo tunamkanyagia. Atoke.
Kupitia mvua ya leo ambayo unasema ni mvua ya magoli, tunaweza tukashuhudia Simba akiweza kurudisha zile goli tano ambazo walifungwa na mtani.
Wakichanganya, wakiingia kwenye mfumo sio goli 5, wakiingia kwenye mfumo goli 6 kama kawaida. Sijui ndio tunaongoza kuwadhalilisha wao kama hujui. Sisi ndio tunaongoza kuwadhalilisha wao. Ila leo tunataka tuonyeshe kwamba sisi Simba yetu ndio yetu tunaitaka sisi. Wamerudi kwenye mfumo wetu, wamekanyaga mvua hii imeshuka kama kawaida mvua goli, leo wamekanyaga moto. Kwa hiyo leo tunarudisha kisasi chetu goli 5, tunataka tuzirudi pale pale leo.
Bana, sisi tunashukuru sana Ateba na tunakutakia mchezo mwema.
Asante. Asante sana.
Mambo vipi?
Fresh fresh kiongozi.
Bwana, tunaona leo umekuja kuisupport klabu ya Simba ikiwa inacheza. Yanga amewafunga mara tatu kwenye dabi za mwisho ambazo ameweza kucheza. Kwa siku ya leo unaonaje?
Mimi nataka nikwambie sisi tulikuwa tunawajaza ujinga, tulikuwa tunasubiria kwenye ligi kuu. Yaani kutufunga goli 5 kwenye ligi iliyoisha, zile goli 5 zilikuwa hazina thamani kama goli 2 tutakazowafunga leo.
Tumeona mara nyingi Simba anapocheza na mvua ikiwa inanyesha ni ishara ya Simba kushinda. Kwa hiyo tunaweza kusema leo Simba ametumia mvua kwa ajili ya kumwangamiza mpinzani.
Yaani hii sio ishara, ni ushindi moja kwa moja. Yaani huu ni ushindi. Kama nilivyokuambia, sisi tulikuwa tunawajaza ujinga. Na wao wameshakubali kujaa ujinga, wanakuja na matokeo. Sawa, wanakuja na matokeo, sisi tunaweka mpira chini, tunawapiga kamba. Tunawapiga kamba mbili, ila wakijichanganya zinazo zikaongezeka.
Kwa hiyo tunaweza kusema leo Simba anaweza karudisha zile goli zake tano.
Yaani zisiporudi, yani sio tusiposhinda, kurudisha goli 5 ni mifumo, lakini tusiposhinda, mimi natembea uchi kutoka hapa mpaka Kariakoo.
Blaza, unasema msiposhinda Simba leo?
Natembea uchi kutoka hapa mpaka Kariakoo.
Naomba urudie tena hii kauli yako ili baada ya mchezo usije kusema kwamba ukuzungumza. Rudia tena kuzungumza.
Tusiposhinda leo, natembea uchi kutoka hapa mpaka Kariakoo.
Unashinda goli mbili leo umesema.
Tunashinda goli 2.
Bwana, mimi nashukuru na nakutakia mchezo mwema kwa sababu umetoa kauli nzito. Tutegemee ushinde ili kauli isije kukuhukumu. Kwa hiyo ukifungwa naomba uje tena utuambie kwamba ulisema utatembea.
Nitatembea uchi kutoka hapa mpaka Kariakoo.
Bwana, asante.
Hamna sababu.
Bwana, hao ni mashabiki wa Simba wakiwa bado wana vibe, wakiwa wanaweza kutamba na kuamini kwamba leo wataweza kuondoka na ushindi, ukizingatia Simba anapocheza na mvua ikiwa inanyesha ni ishara tosha ya ushindi siku ya leo. Kwa hiyo tukaone mchezo utakuwaje.